Uhali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala yahusuyo uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana sana. Hapa ndipo tunapokutana na kuanza kuongelea kuhusiana na masuala yanayotuhusu sisi watu weusi, lakini tunaongelea pia historia ya mtu mweusi, kwa sababu kumbuka, historia ya mtu mweusi itaandikwa na mtu mweusi mwenyewe. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao wanakuwa wanabisha, wanakuwa wanapinga kuwa vitu mnavyoviongea ni vitu vya uongo, ni kwa sababu ya programming ya akili, kuwa tayari akili zimeshaharibika. Ukiona mtu anapinga hivyo, unajua tu tayari hapa akili imekwisha kuharibika. Lakini kumbuka, hakuna mzungu atatoka Ulaya, hakuna mzungu atatoka Marekani, hakuna mzungu, amini Mchina atatoka kule China, hakuna Mhindi atatoka India, hakuna Mjapani atatoka Japani kuja kuandika historia ya mtu mweusi. Ni kitu ambacho hakipo. Tunaokumbuka kwenye zile tawala ambazo ziliwahi kuutawala ulimwengu, watu wanaosoma Biblia vizuri, wasomaji wazuri wa Biblia watakuwa wanajua kwenye mwaka wa 608, mwaka wa 608 BC, kabla ya Christ, yani before Christ, yani kabla ya Kristo kuzaliwa, mwaka wa 608 kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza aliota ndoto, na hii ndoto alipokuwa ameiota, aliota ndoto ambayo wale wanajimu, Wakaldayo, wachawi na waganga wote walishindwa kuitafsiri, mpaka akaja Nabii Daniel kuja kumtafsiria. Na ile ndoto alimwambia, uliota mfalme kichwa, uliota kwanza sanamu, alafu ili sanamu kichwa kilikuwa cha dhahabu, mikono pamoja na kifua ilikuwa ni fedha, alafu tumbo pamoja na kiuno ilikuwa shaba, alafu miguu ilikuwa chuma, alafu nyayo kilikuwa ni chuma kilichochanganyikana na udongo. Akaanza kumpa tafsiri kuwa baada yako wewe utakuja ufalme mwingine, na baada ya huo ufalme mwingine, lile tumbo ambalo sasa ni shaba, utakuja ufalme mwingine. Kwa hiyo pointi yangu iko hapa, kwa sababu ufalme wa Nebukadneza ulianzia huo mwaka wa 608 alipoota hiyo ndoto, ukaja ukashuka mpaka mwaka wa 534. Baada ya mwaka wa 534 wakaja wakaingia Wamedi na Wajemi. Mwaka wa 534 na 38, sorry, wakaja wakaingia Wamedi na Wajemi. Wamedi na Wajemi wakaja kwa sababu ufalme wa Nebukadneza ulikuja kuangukia mikononi mwa mtoto wake Belshaza, alikuwa anaitwa pale. Wasomaji wazuri wa Biblia wanajua pale ilipokuwa imeandikwa Mene Mene Tekeli na Peresi, kuwa ufalme wako umepimwa ukaonekana kuwa haufai, kwa hiyo utaanguka. Kwa hiyo sasa ikaja huo ufalme wa Wamedi na Wajemi, na wenyewe ulikuja kutokea mwaka wa 538 ukaja mpaka mwaka wa 336. Baada ya hapo ukaanguka, ukaja ufalme wa Alexander the Great, ambapo Alexander mkuu alitoka huko alikotoka, kwa sababu huyu bwana alikuwa ni Mgiriki. Alitoka huko alikotoka akavuka akaja kuipiga Misri. Na alivyokuja kuipiga Misri, zamani ilikuwa inaitwa Kemet. Alipofika pale akaingia kwenye zile maktaba zile za huko Misri. Alipoingia kwenye zile maktaba akachukua vile alivyokuwa anaona vinamfaa, alafu maktaba za pale Misri akazichoma moto. Ndio tukawa tumepoteza historia ya Afrika hapo, tukaanza kuungaunga. Lakini tunasema movie zinadanganya, vitabu vinaweza vikadanganya, ila kuta huwa hazidanganyi. Ndio maana leo hii hata ukienda pale katika nchi ya Misri unaona kwenye zile kuta wazee wetu ni kama walijua kuwa historia ya mtu mweusi itakuja kupotezwa, wakachora kwenye zile kuta, wakachora wale wazee wetu, kwa sababu tunaambiwa zamani, yani leo unaweza ukaona kama wa Misri wa zamani walikuwa ni Waarabu, lakini sio kweli, walikuwa ni watu weusi. Hata ukienda ukiangalia, na ushahidi upo. Uzuri wa historia ya Afrika ina ushahidi tofauti na historia zao. Kwa hiyo unaweza ukaona hata miili ya mafarao ipo bado, ni nini, DNA zile ukipima ni za mtu mweusi, sio mzungu. Kwa hiyo unaweza ukaona historia ilipotelea wapi. Ndio maana tunasema historia sasa tunaanza kuikusanya na kuanza kuiandika polepole. Ukianza kuona mtu anabisha Ujue ni mtu asiyejua historia. Lakini leo nataka niongelee kitu kimoja hapa kuhusiana na kuwa ni na nukuu. Hii ni nukuu kutoka kwa mzee Ahmed Sekou Toure. Ahmed Sekou Toure alikuwa ni rais wa Guinea miaka ile ya 1000 kuanzia 960 huku kuja mbele huku. Na tunakumbuka Ahmed Sekou Toure alikuwa ni mzalendo wa kweli ndani ya bara la Afrika, wakiwa na wakina Mwalimu Nyerere, wakiwa na wakina Kwame Nkrumah, wakiwa na wakina Haile Selassie, ingawa Haile Selassie naye baadaye alikuja kuzingua kweli, lakini alikuwepo mfalme Haile Selassie, wanamuita Lion of Judah, Simba wa Yuda wanamuita huyu, na yeye mwenyewe alikuwa anajiita ni Mwisraeli halisi huyu. Lakini walikuwepo pia wakina Kenneth Kaunda, yule wa Zambia. Wote hawa hawapo kwa bahati mbaya. Alafu walikuwepo pia wakina na watu wengi wengi ambao walikuwepo hawa viongozi wa Afrika, lakini ngoja niwataje kwanza hawa alafu nianze hapa. Kwa hiyo huyu Ahmed Sekou Toure alikuwa ni rais wa Guinea, lakini mwaka 1960, kumbuka, huyu ambaye alikuwa ni rais wa Ghana ambaye alikuwa ni Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah alikuwa ni rais wa Ghana, lakini Kwame Nkrumah alikuwa na general ambaye general huyu alikuwa anaitwa Emmanuel Kotoka, aliyekuwa ni kijana wa Kwame Nkrumah, alikuwa ameaminiwa kweli kweli na Kwame Nkrumah. Historia unajua ina kawaida ya kwenda na kujirudia. Ni kama hivi ambavyo umeona Mamadi Doumbouya huyu wa Guinea aliyempindua Alpha Conde juzi juzi hapa, haya mapinduzi aliyoyaongoza haya, unaona ni kijana pia aliyekuwa ameaminiwa sana sana na Alpha Conde. Kwa hiyo ni the same ilivyokuwa kule kwa Kwame Nkrumah, alikuwa amemwamini sana huyu general wake, alikuwa anaitwa Emmanuel Kotoka. Hakujua kuwa kumbe Emmanuel Kotoka alishanunuliwa siku nyingi sana na shirika la CIA la kijasusi la CIA la Marekani. Hilo jambo hakuwa aware nalo. Aliona tu ni kijana wake anamwamini na nini, kumbe huyu bwana tayari alishanunuliwa na shirika la ujasusi la Marekani la CIA. Ndio linanunuaga wazalendo, linanunuaga watu kwa ajili ya kuwapindua wazalendo au kwa ajili ya kuua wazalendo. Sio Afrika tu, hata na mataifa mengine. Niliwahi kuongea hapa habari fulani ya Jacob Arbenz, rais wa nchini Guatemala mwaka 1952, ambaye naye alipinduliwa na watu ambao walimsaliti kwa sababu ya kununuliwa na hili shirika la kijasusi la nchini Marekani CIA. Lakini nataka niangalie hapa pointi yake aliyoisema. Nitaisoma kama ilivyo kwa Kiingereza alafu nitaitafsiri. Anasema, when you are praised by the colonist, it means that you are bad for your people. Akaendelea akasema, when they say you are bad, it means that you are good for your people. The day they say I'm good, that all mean I betrayed you. Maana yake anasema kwamba ukianza kusifiwa na wakoloni, hiyo inaonyesha kuwa wewe ni mtu mbaya kwa ajili ya watu wako. Na wakianza kukuambia wewe ni mtu mbaya hawa wakoloni, hiyo itaonyesha kuwa wewe ni mtu mzuri kwa watu wako. Na akasema hapa, siku watakayoanza kunisifia mimi kama Ahmed Sekou Toure kuwa mimi ni mtu mzuri, basi ujue nimewasaliti ninyi watu wangu au watu weusi. Ni jambo liko hivyo. Kwa hiyo tuna viongozi huku Afrika ambao wanapenda kusifiwa na wakoloni, wanapenda kusifiwa na mataifa ya nje. Yaani ukisifiwa na wale kwamba we ni kiongozi mzuri, ujue watu wako wanakuona wewe ni kiongozi mbaya. Nasema tunapeana elimu hapa maana ndio Afrika yetu imekuwa hivyo, na nitakuonyesha kwenye mifano baadhi ya hii kwa pointi hii ambayo huyu mzalendo wa kweli ndani ya Afrika Ahmed Sekou Toure aliyekuwa rais wa Guinea alichokuwa amekiongea hapa. Nitakuonyesha vizuri. By the way, unajua huyu Emmanuel Kotoka, sikumalizia ile Emmanuel Kotoka, huyu alikuwa ameaminiwa na mzee Kwame Nkrumah kwenye taifa la Ghana. Kumbe CIA walishamnunua huyu. Wakati mzee Kwame Nkrumah ameondoka, ameenda Vietnam. Aliporudi huku tayari Emmanuel Kotoka akawa ameshapindua tayari. Yaani ameshampindua tayari, akiwa yuko huko ameshampindua. Kwa hiyo alipokuja hakurudi Ghana, ila alitoka kule moja kwa moja akaenda kwa huyu sasa Ahmed Sekou Toure kule Guinea.
Kwa hiyo alipofika Guinea, imagine hawa ndio wazee waliokutana Addis Ababa mwaka 1960 kutaka kujaribu kuiunganisha Afrika iwe kitu hiki kimoja. Na kwenye ule mkutano hata Mwalimu Nyerere alikuwepo, Kenneth Kaunda pia alikuwepo, nafikiri hata Kamuzu Banda kama kumbukumbu zangu ziko vizuri na alikuwepo. Kwa hiyo wakasema kuwa, kumbuka hata juzi hapa tulipokuwa tunaadhimisha hii mwezi wa 10 tarehe 14 kifo cha shujaa wetu huyu Mwalimu Nyerere, kumbuka hiki kitu wakati tunaadhimisha hiyo siku, ukumbuke kitu kimoja ambacho Mwalimu Nyerere alisema, tutaendelea kuwa watumwa kama hatutaungana. Yani Afrika kama haitaungana tutaendelea kuwa ni watumwa. Kwa hiyo sasa hawa ndio watu waliokuwa wamekutana pale Addis Ababa kwa ajili ya kujadiliana kuwa tuiunganishe Afrika iwe kitu kimoja, tuwe na majimbo, tuwe na states kama vile Marekani ilivyo, kwa sababu Marekani ni muunganiko wa vinchi 52 vimeungana ungana, ndio sasa hizo unaitwa unasikia jimbo la Kentucky, unasikia sijui jimbo la Mississippi, jimbo la Missouri, unasikia jimbo la New York, jimbo la Texas, sijui jimbo la nini California. Hiyo zile zilikuwa ni nchi, lakini hivi vinchi viliungana, na hivi vinchi kumbuka, kila jimbo lina sheria zake tofauti na jimbo lingine. Sheria za jimbo la Missouri mfano au Mississippi hauwezi ukazi apply New York. Umeona? Lakini wanakuwa na serikali kuu ambayo serikali kuu ndio sasa kunakuwa na rais kama hivi alivyo Rais Joe Biden, kuwa yeye ndio rais wa ile nchi ya Marekani, lakini huku kuna magavana. Kwa ndicho ambacho wazee wetu pia walitaka, kama kule kuna USA, United States of America, pia huku tuwe na USA, United States of Africa, alafu tuwe na kiongozi mmoja tutakayekuwa tunamchagua wote kwa pamoja katika haya majimbo ambayo atatokea kwa michakato tutakayoiweka, alafu baada ya hapo huku kunakuwa na magavana. Kwa hiyo it means hapa tungekuwa tuna rais mmoja, alafu hizi nchi zina magavana. Mfano kama rais wetu Samia Suluhu Hassan, yeye huku angekuwa ni gavana sasa wa nini, wa nchi nini, jimbo hili la Tanzania, alafu Uhuru Kenyatta angekuwa ni gavana wa jimbo la Kenya. Paul Kagame angekuwa ni gavana wa jimbo la Rwanda. Hivyo hivyo unaangalia hivyo unaenda hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini sasa kwa bahati mbaya sana wazungu wasingekubali Afrika iweze kuungana, kwa sababu ukombozi uko Afrika wa mataifa yao, kwa vyovyote waje waibe, wapole, wafanyeje, iko Afrika. Kwa hiyo ikawa iko namna hiyo sasa. Na huyu mzee sasa Kwame Nkrumah alipotoka kule amekuwa amepinduliwa, akaenda moja kwa moja Guinea. Alipofika Guinea, huyu rafiki yake Ahmed Sekou Toure akampa kuwa makamu wa rais wa Guinea. Imagine. Maana yeye huyu ni Mghana, sio mtu wa Guinea. Lakini angalia kuonyesha hii nia ya wazee wetu kuwa walikuwa wanataka kweli tuweze kuungana, ilibidi sasa kule kufanyeje, ampe umakamu wa rais. Kwa hiyo unaweza ukaona the same hata huku Nyerere alidelay uhuru kidogo wa Tanzania ili Kenya ipate uhuru alafu tuweze kuungana. Ndio maana unaona tuna nini, tuna hii East African Community, ukienda huku kuna ECOWAS, ukienda si huku kuna nini zile nchi za SADC na nini. Hii yote ni katika kujaribu kutaka kutafuta kuungana. Lakini sasa alichokiongea hapa mzee Ahmed Sekou Toure aliongea akasema, ukiona adui anakusifia ujue wewe umekuwa ni mbaya kwa watu wako, lakini ukiona adui anakuambia wewe ni mbaya ujue wewe umekuwa mzuri kwa watu wako. Ndio maana akasema when you are praised by the colonist it means that you are bad for your people. When they say you are bad it means that you are good for your people. Ndio point aliyoiongea hapa mzee Ahmed Sekou Toure wa Guinea miaka hiyo, ambapo kwa sasa wote hawa wazee wetu wametangulia mbele za haki. Lakini kukuonyesha hili sasa, naomba nikuambie kitu kimoja, kwa sababu unaona kuna tofauti kati ya Rais Joseph Kasavubu wa Kongo, rais wa kwanza wa Kongo, na waziri mkuu wa kwanza wa Kongo ambaye alikuwa ni Patrice Emery Lumumba. Kwa sababu ukumbuke kilichopelekea Lumumba kwenda kuuawa Ni kwa sababu yeye alikuwa ni mzuri kwa, yani hotuba aliyoitoa. Okay, ni kurudishe kidogo mwaka 1960, kwenye siku ya uhuru wa nchi ya Kongo, Zaire, zamani ilikuwa inaitwa Zaire, kwa sasa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo wanapatiwa uhuru kutoka kwa Wabelgiji. Kumbuka wamekuwa colonized na Belgium. Na ukumbuke issue ilianzia mwaka 1885 baada ya Berlin Conference, walipokuwa wanagawana bara la Afrika, hawa wahuni wa kizungu walipokuwa wanaligawana hili bara la Afrika, hawa mashetani. Ndipo hapo sasa hii Kongo aliyekuwa amepewa, alikuwa amepewa King Leopold wa pili wa Ubelgiji, ambaye yeye kuanzia mwaka 1885 aliendelea kutawala, kaua Wakongomani miaka 23, akaua Wakongomani milioni 18 wote wakafa. Alafu baada ya hapo bado miaka 50 akaendelea tena utawala wa Wabelgiji ukaendelea. Kwa mwaka 1960 ndipo ambapo sasa hawa Wakongomani walikuwa wanapatiwa uhuru wao. Kwa kwenye ile sherehe alikuwa amepangwa kwenye mtu wa kuhutubia alikuwa ni mfalme wa nini wa Ubelgiji, lakini na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zamani Zaire, aliyekuwa anaitwa Joseph Kasavubu. Joseph Kasavubu aliposimama alianza kuwasifia Wabelgiji pamoja na maovu yote waliyofanya. Aliwasifia sana Wabelgiji, wakampenda, wakasema wewe uko safi sana. Na mfalme wa Uingereza, amini wa Ubelgiji, naye aliposimama akaanza kuisifia tena Ubelgiji. Lakini hapo waziri mkuu ambaye alikuwa ni Patrice Lumumba alikuwa hajapangwa kwenye kuhutubia ule mkutano. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa hajapangwa kwenye kuhutubia huo mkutano, yeye alisimama moja kwa moja akamfuata huyu mfalme wa Ubelgiji akamwambia, kuanzia leo sisi sio nyani wenu tena, kwa sababu tumeona mamlaka zikitambua watu wakubwa ambao ndio mabeberu wenyewe, alafu zinaacha. Kwa akawa ameongea pale akasema, kuanzia leo Afrika itashaini kuanzia hapa, na tutajenga bwawa kubwa la umeme la kufua umeme tutakaosambaza Afrika nzima, na Afrika itawaka, na kuanzia leo sisi sio nyani wenu tena. Hiyo ilikuwa ni mbaya, kwa sababu huyu alikuwa ni kiongozi mbaya, na angalia walivyomuua. Na ukisoma kitabu fulani kinaitwa The African Liberation Struggle Reflection cha Godfrey Mwakikagile, ukurasa wa 198 ameandika hii habari. Inaongelea hivi, anasema hivi, kinaongelea hivi, kinasema jasusi wa Marekani aliyeitwa Stephen Andrew Lucas ambaye alikuja Tanzania na kufundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam alikuwa Kongo akifanya kazi chini ya mkuu wa CIA Larry Devlin. Wakati Lumumba alipokamatwa na kuuawa, mwingine aliyekuwa Kongo na baadaye akaenda Zanzibar ni Frank S. Kalus. Siku ya mauaji Lumumba alikuwa na wengine wawili waliokamatwa na kuuawa pamoja naye. Joseph Okito alikuwa naibu spika wa bunge la Kongo na Maurice Mpolo aliyekuwa waziri wa vijana na michezo. Watatu hawa walisafirishwa kwa ndege kutoka Kinshasa hadi mji mkuu wa Kalonji wa Bakwanga, sasa unaitwa Mbuji Mai. Okay, sawa, twende sasa. Anasema walipofikishwa Lubumbashi walipelekwa kwenye nyumba jirani na uwanja wa ndege wa Luano na kuendelea kuteswa. Patrice Lumumba alipigwa mpaka uso wake uliharibiwa kiasi cha kutotambulika kutokana na vipigo na nguo zake zikiwa zimetapakaa damu. Alisimamishwa kwenye kichuguu kikubwa huku akimulikwa na taa za magari kwa amri ya Moise Tshombe, rais wa jimbo la Katanga, Mkongo mwenzake huyu. Imagine, Mkongo mwenzake huyu ambaye naye alikuwa akipokea maelezo kutoka Brussels. Lumumba aliteswa. Kikosi cha mauaji kilimtoa Lumumba katika nyumba alimokuwa akiteswa na kumsafirishwa kwa mwendo wa dakika 45 hadi Katanga. Hapo aliuawa na kikosi cha mauaji kwa kupigwa risasi kwa amri ya kapteni wa Ubelgiji Julien Gat. Anaendelea anasema aliyemfyatulia risasi ni askari wa Ubelgiji Kanali Carlos Hughes. Mwingine aliyeshiriki kuwafyatulia risasi na kuwaua Okito na Mpolo ni Captain Julien Gat. Kupoteza ushahidi baada ya kuuawa kwa risasi, miili ya watatu hao ilizikwa eneo walilouawa kwa hofu kwamba kaburi la Lumumba lingegundulika na baadaye lingeweza kugeuzwa kuwa eneo la heshima. Wabelgiji na vibaraka wao waliamua kupoteza ushahidi ili mwili wake usionekane. Siku ya Jumatano Januari 18 ikiwa mwaka 1961, Ikiwa ni siku moja baada ya mauaji, miili ya kina Lumumba ilifukuliwa na kupelekwa ndani zaidi msituni na kuzikwa upya karibu na mpaka wa Rhodesia, Zimbabwe na Kongo. Usiku wa Jumapili ya Januari tarehe 22, ndugu wawili wa Ubelgiji, kamishna na polisi wa Ubelgiji Gerard Soete na ndugu yake walikwenda tena kufukua miili ya Lumumba, Okito na Mpolo. Safari hii walikuwa na shoka na misumeno, wakaikatakata miili yao ikawa vipande vipande, kisha wakayeyusha kwa tindikali iliyokuwa imejaa kwenye pipa la petroli la lita 200. Soete akachukua koleo akang'oa meno mawili ya Lumumba kwa ajili ya ukumbusho, yakapelekwa huko Ubelgiji. Hii ndiyo historia na machungu ambayo tulifanyiwa tuliponyang'anywa huyu mzalendo na hawa wazalendo pamoja na wenzake Okito na Mpolo. Tuliponyang'anywa, angalia, bado miili, maiti zao zinachukuliwa, zinafukuliwa, katwa katwa, mashoka na misumeno kukatwa katwa na kuyeyushiwa kwenye tindikali. Leo hii mtu anakuambia tusahau yaliyopita, tuanze upya. Leo hii viongozi wetu wa Afrika wamejisahaulisha mateso aliyopitia huyu mzalendo. Leo hii wale ndio ndugu zetu. There is no way itakuwa hivyo. Ndio maana mzee Ahmed Sekou Toure mpaka machozi yataka kunitoka kwa sababu ya sijui watu weusi tumerogwa na nani, sielewi. Sijui watu weusi ni nani ambaye ameturoga. Kwa mateso haya tumenyang'anywa mzalendo ndani ya Afrika. Wamemuua Patrice Lumumba ndani ya Afrika kwa mateso ya ajabu kiasi hiki. Wameona haitoshi, wamemtesa mpaka hawezi kutambulika. Wakamzika, wakampiga risasi kwanza, wakamzika pamoja na wenzake Okito na Mpolo. Wakamzika, wakawazika. Baada ya kuwazika wakaona haitoshi, wakafukua, wakaenda kuwazika polini zaidi. Wakaona bado haitoshi, wakaenda kufukua, wakaenda kukatakata miili yao na mashoka na misumeno, alafu wakaiyeyusha kwenye tindikali. Juzi Kongo wanadai jino la Patrice Lumumba lililochukuliwa kupelekwa Ubelgiji, hawajadai fidia. Angalia, ni kwa sababu wazungu walimwambia Lumumba ni mbaya, lakini kwa watu wake alikuwa ni mzuri, kwetu sisi alikuwa ni mzuri. Imagine mateso tuliyoyapitia, alafu bado mtu mwingine anakuja kukuambia kuwa tusahau yaliyopita. Bado Afrika tunawakimbilia hao, tunasema hawa ni ndugu zetu, tunawakimbilia hao tukitaka kuweka ushirikiano nao kwa nchi za Afrika. Tunataka kuweka na hawa ambao ndio wamesababisha haya majanga yote. Lakini kwa sababu viongozi wengi wa Afrika sijui historia hawaijui, au ni kusahau au ni kununulika. Ndio maana kipindi fulani kilichopita hapa nikasema hawa hawakununulika wala hawakuhongeka, hawakudanganyika, wakauawa. Wazalendo wa kweli wote, yani pindua pindua ua, yani hivyo wote wakina Gaddafi wale pindua pindua ua. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa sio rahisi kuwanunua, ilikuwa sio rahisi kuwadanganya. Hii ndio Afrika yetu. Kwa hiyo ukiona kiongozi kama kiongozi wa Afrika, ukiona unasifiwa na wazungu, jua we ni mtu mbaya kwa watu wako. Ukiona wazungu wanakuambia wewe ni mtu mbaya, jua wewe ni mtu mzuri kwa watu wako. By the way, hawa watu wako ndio waliokuweka madarakani, sio wazungu wamekuweka madarakani. Hii ndio Afrika. Ndio maana tuko hapa IBM tunaendelea kujifunza, lakini tunaendelea kuwasikiliza na wazalendo wengine kama wakina Polepole, kuna PLO yule wa Kenya, anaitwa Patrick Otieno Lumumba. Ndio maana ya PLO, Lumumba nani Otieno and, yes, PLO hivyo. Lakini wengi, Joshua Maponga, wako wengi wengi. Nani huyu mwanamama anaitwa Arikana Chihombori, na niliona juzi alikuwa na introduce kwamba Kiswahili sasa ndio kianze kutumika huku Afrika. Ndio maana kuna watu waliniambia kwa nini hizi speech usiweke kwa Kiingereza? No, mimi nimewahi mbele kwa sababu mbele huku Afrika itakuja kutumia Kiswahili, ndio maana nimewahi mbele. Sasa tutatumiaje tena lugha ya hawa hawa ambao ndio tunasema hawa watu hawafai, wakoloni? Tutatumiaje tena lugha yao?
Hii tuwe nayo kwa ajili ya kufanya biashara na hiyo mahusiano ya kimataifa, lakini kwa kweli kwa hapa tunatakiwa tutumie lugha yetu ya Kiswahili. China ukiangalia hawatumii Kiingereza, Urusi ukiangalia hawatumii Kiingereza. No. India ukienda wanatumia Kihindi, hawatumii Kiingereza. Japan hawatumii Kiingereza, wanatumia lugha zao, wanathamini lugha zao. Lugha yetu Afrika ni Kiswahili, sio Kifaransa, sio Kihispania, sijui Kiingereza, no, ni Kiswahili. Ndio maana anatumia Kiswahili. Nikushukuru sana mwana IBM Channel, asante sana kwa kuwa pamoja nami hapa, nakushukuru sana.